Unyama ni mwingi.
Habari Leo.
We bwana wewe.
Habari Leo ndio linaandika waliombaka binti wa Yombo wafungwa maisha.
Naam. Woyo woyo woyo.
Wayo, wayo, wayo.
Yaani katika vitu ambavyo nitawapongeza wazee wa minyama ni kwenye hii kesi, na niipongeze mahakama ya
Kwenye hii. Ndio.
Kweli,
haki.
Ndio imetenda haki.
kweli.
Haki, kwa sababu chumvi, kuimba ni moja, lakini kujua kuimba ni jambo lingine.
Mhm. Mm.
Sahihi.
Kuimba ni moja.
Mhm.
Ila kujua kuimba ni jambo lingine.
Ni jambo lingine.
Pole.
Ndio maana hata wakati unaoga unaimba,
Unaimba.
Kweli.
unaogelea unaimba, ila hujui
Mm.
Hujui kuimba.
kuimba. Unajua kuimba bafuni tu. Kwa hiyo pamoja na juhudi zetu sisi kulishikia hili, kulizungumzia kila kukicha, kumbe mahakama ilikuwa imetega masikio yake na inaangalia vyanzo vyake, imefafanua.
Sawa sawa.
Na hapa ndipo mahala ambapo mimi moyo wangu umekongeka, kwa sababu kuna watu hapo waliotenda huo unyangindo walikuwa wamejificha kwenye jio wa taasisi wanazofanyia kazi.
Ndio, ndio.
Kama mimi JWTZ sijui mimi sijui nini.
Tena mpaka mmoja akatoa mkwara kama unakumbuka. Akamwambia mwandishi mmoja, akamwambia wewe nikimaliza hii mimi nakuja
Nikimaliza hivi
Kwako.
kwako.
akamaliza gereza.
Sasa akamalize maisha gerezani.
Gereza. Lakini pamoja na pongezi kwa mahakama, wanasheria na mahakama kuto kuangalia vyeo vya watu, afande yuko wapi?
Hiyo ndio sasa.
Kabla hujavuka kwa afande, maana unapotoa mlolongo wa shukrani
Mm.
Shukrani ndio.
usiruke watu muhimu.
Usiruke.
Mm.
Ndio ndugu
Mm.
Ni lazima tuwape pongezi sana ofisi ya DPP.
yangu, twende.
Mm.
Ndio, sawa sawa.
In fact DPP ndo anastahili pongezi, sio mahakama. Yaani umahiri wa DPP na timu yake
Mm.
Ndio.
ndio mahakama itafanya kazi. Mahakama imekaa tu.
Kuyatengeneza inasikiliza.
Mm.
Inasubiri sikiliza tu, alafu inasema okay, nilichokisikia
Mm.
Kwa hili kwa mujibu wa
kula hiyo.
Ila nguvu kubwa.
Lakini aliyefanya kazi ya kuendesha ile kesi DPP na timu yake.
Na timu yake.
Kwa hiyo wanasheria wa serikali, wale public prosecutors wale wamepeleka kazi.
Mm.
Alafu katika muda mfupi, ina maana walikuwa wamefanya maandalizi ya kutosha, wamefanya kazi kubwa.
Kabisa.
Yaani wamejidocument vizuri.
Mm.
Wamekusanya kesi yao, wameijenga vizuri.
Ushahidi wa kutosha ya.
Kiamba walivyoingia, nakumbuka tulipiga kelele sana, wakaa kama wametulia. Wanatengeneza kesi, si tuna pressure, lakini wao lazima
Kumbe alikuwa anatengeneza ile pesa.
Mm.
watengeneze kesi, wasije wakadondokea pua.
Sawa sawa.
Au sio bwana Chumvi?
Na mara nyingi
Ni sahihi, sahihi.
Na ukikurukuruka, ukikumta mtu kama mimi au Chumvi makini makini na wanasheria waliobobea, tunakutoa nishai.
tumewashika uchawi.
Asubuhi tu.
Uongo bwana Zebwela?
Mm.
Sahihi.
Kwa hiyo wali kichwa imekaa.
Mm.
Ukikutana na watu kama sisi,
Tunakutoa nishai.
Mapema sana.
wewe bwana wewe.
Au sio?
Yaani kabla jogoo la kwanza hajawika.
Tunakutoa. Na hamna kesi hapa. Na tunashuhudia. Kwa hiyo tuwapongeze ofisi ya mwanasheria wa serikali, whatever, DPP na timu yote, wote ambao wamesimamia upande wa serikali kesi.
Ndio.
Na wamefanya vizuri kwa sababu haya ni mapinduzi makubwa kwenye kesi ambazo zinatumia ushahidi wa kidijitali.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
Au sio jamani?
Ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Sana.
Kwa hiyo bana, yote kwa yote.
Ndio kabisa.
Yote kwa yote.
Sasa afande vipi,
Yuko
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 wapi?
wapi?
Yaani hatutolala
wapi? Hatutopumzika,
mpaka tujue.
Tunakesha.
hatutoshinda, tunakesha.
Mm.
Maki kesi yake imetajwa kama kimya hivi.
Imetajwa hapo kama
Na natajwa aliibuka pale mara moja.
Hey.
Sasa tuambiwe, tupatiwe ufafanuzi.
Hili tumeshalifunga hili.
Ndio.
Hili la hawa
Tunashukuru.
Tunakuja upande wa pili.
waliombaka binti wa Yombo wameshakwenda jela maisha.
Tunakuja upande wa pili.
Tunakuja upande wa pili. Afande yuko
Afande yuko
Yuko
wapi?
wapi?
wapi? Ndio swali la msingi.
Mm.
Na tunakomea hapo. Yaani leo hatuendi mbele, turudi nyuma. Tumesimamia hapo.
Mm.
Afande naye akalie aende akapewe haki yake.
Afande naye aende na yeye, kwa sababu hawa walitumwa, hawakujituma.
Na ikumbukwe hawa wataalamu wa sheria waje tufafanulie, huenda kutumwa inaruhusiwa
Unaona sasa?
na mtumaji asiingie hatiani, watufafanulie.
Asiingie hatia labda.
Lakini anatajwa afande alienda mahakamani lakini akapita.
Mlango wa nyuma.
Hatukuona hata picha yake, tukalialia hapa. Oh, bwana mbona afande hatumuona?
Tukalialia, hatukuona.
Mm.
Kusema kweli hatukuona. Na sisi tuna
Mm.
Sasa
ndugu, tuna jamaa zetu, marafiki zetu wanakwenda wanapelekwa mahakamani, tunaona dhahiri shahiri.
na mimi sina shaka kwa sababu
Tena wengine mpaka wanajifunika.
Eh.
Hata mabingwa kwa kujifunika funika.
Eh.
Ndio.
sina shaka ndugu yangu Ando Matonge na Chumvi, kwa sababu kama huyu anahitaji JW JW kanyoa, magereza
Kanyoa.
Kanyoa.
kanyoa, afande nani
Kanyoa.
Afande ni nani?
asinyoa?
Tunataka tumjue vizuri.
Hebu tujiulize jamani.
Tufafanuliwe,
Afande ni
Mm.
Yaani aliyewatuma, manake hawa
nani?
Ewa.
wametamka bayana
Eh.
muombe radhi.
kabisa, sisi tumetumwa, muombe radhi afande.
Eh.
Sasa hatujui katika wakati wanafanya ushahidi wao nini kilisemwa,
Yes.
Kisemwa hiyo hiyo hatukujua.
au inawezekana wenzetu ambao wanasimamia kupeleka hii kesi wanapata tabu kutafuta ushahidi wa kutosha kumuunganisha. Sababu katika hali ya kawaida angeunganishwa.
Afande. Ndio.
Ndio.
Au sio ndugu zangu?
Ndio.
Si ndio maana nasema sisi tunaomba ufafanuzi.
Sasa inawezekana wanatafuta namna nzuri ya kujenga ushahidi ambao utawapa kesi solid.
Connection wenye kutosha.
Ya peke yake.
Usiku labda kawaita tu kama hivi, kaongea kwa maneno kawatia mpunga afu kawaacha. Hapo sasa mtihani.
Kwamba hakuna simu, hakuna message,
Hakuna message, hakuna nini.
Hakuna chochote.
hakuna nini. CTCRA sio katika mitandao anayotumia.
Ushahidi hapo.
Yaani haionekani message mimi nimekutumia wewe bwana Chumvi. Bwana mzigo huu.
Au koli. Hakuna koli yoyote ambayo unaweza kuichukua kule kwenye mawasiliano.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.